Namshukuru Mungu. Majina yangu naitwa Neema Julius. Kwa kweli namshukuru Mungu sana, na zaidi kabisa tunamshukuru naye rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kutujali, kwa sababu kwa kweli tumefanikiwa. Mimi binafsi nimetibiwa, nilikuwa na matatizo ya tumbo, lakini baadaye niliandikiwa nikaenda ultrasound, nimepata na nimeandikiwa madawa. Namshukuru Mungu. Lakini pia nilikuwa na matatizo ya kutoona mbali na kuumwa kichwa, lakini kwa sasa hivi namshukuru Mungu, nimetibiwa, nimepata miwani na nimepata kwa wakati. Shukrani zimwendee rais wetu na Mungu aendelee kumjalia, na pia na mkuu wetu wa mkoa Mheshimiwa Makonda, tunambariki sana na Mungu aendelee kumwongezea miaka na Mungu ambariki ili tuweze kuendelea kupata huduma hii. Kwa kweli nimefurahia huduma. Changamoto ambazo nimeziona kwa kweli, wagonjwa ni wengi mno na mpaka sasa hivi hawajaisha. Yaani kwenye msongamano ulikuwa ni mkubwa sana. Kwa hiyo mwakani tunaomba tu waweze kutuwekea labda kwenye vituo, wafike hata kwenye vijiji, au ikishindikana kufika kwenye ngazi ya vijiji, wafike ngazi ya kata, ili wananchi waweze kutibiwa kwenye kata zao, kwa sababu uhitaji ni mkubwa.
Kwa kweli mimi ninaitwa kwa jina naitwa Amani Daudi Ndosi. Toka hii huduma ilivyoanza hapa mimi ni wa kwanza kabisa. Ila kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu, hii huduma ni nzuri na inaendelea vizuri na nimeshapata huduma kwa madaktari wote. Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi, na dawa za hapa nimezipata ni nzuri na niko vizuri. Kwa kweli huduma hapa sasa hivi nimebakisha ni kipimo cha mwisho hichi, na nazidi kumshukuru Mungu. Hapa watu wote ambao waliokuwa hapa ni madaktari na manesi na wahudumu na maaskari wote, Mungu awafanyie wepesi, maana huduma ni nzuri kwa kweli. Leo siku ya mwisho kwa kweli namshukuru Mungu, maana nilienda kule nikakaa kwenye foleni na mpaka sasa hivi namalizia kuingia kwa daktari. Kwa kweli huduma inaendelea vizuri na Mwenyezi Mungu awafanyie wote wepesi, akiwa ni mama yetu Samia, na Mungu amfanyie wepesi akiwa naye mkuu wetu Makonda pamoja na familia yake. Kwa kweli hali inaendelea vizuri.
Kwa majina naitwa Selina Faustini. Huduma mwanzoni watu walikuwa wengi sana, lakini kwa sasa watu wamepungua. Tumepata huduma kwa urahisi tu. Kwa kweli tunamshukuru Mama Samia kwa kutupa huduma hii. Na mtoto wangu alikuwa anaumwa, lakini amepata matibabu, nimempeleka x-ray amepata. Namshukuru Mungu.